Leo kama kawaida kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV, tunapitia magazeti yetu ikiwa ni siku ya tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2016. Anayekuletea habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu naitwa Kelvin Shayo. Karibu tuwe pamoja. Gazeti la kwanza mikononi mwangu mtazamaji ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa, ambapo tukianza kuliangalia gazeti hili katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu, gazeti hili limeandika kisa Diamond Alikiba kuwapotezea madodo 12 waunda mtandao hatari wa ngono. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji kwa kujitafutia na kujipatia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2016. Lakini mtazamaji wangu, kwa mwendelezo, gazeti hili likaendelea kuandika kuwa wanauita madanga, wakala wao aongea na Ijumaa na kuanika wateja, bei zao na maneno wanayokutana na maeneo wanayokutana. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa 4. Kazi ni kwako, ujitafutie na ujipatie nakala yako. Lakini pia mtazamaji, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika ni kutoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady, ambapo habari kubwa kumhusu gazeti hili limeandika Zari atishia kutoa mimba. Kukiwa kuna habari picha ya mwanadada Zari the Boss Lady, na habari hiyo ndio imekamilika kihivyo. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ni kuhusiana na wewe mfuatiliaji ambaye pengine unapenda kuongeza vitu katika kichwa chako. Zipo riwaya mbalimbali katika kurasa za ndani, riwaya nzuri zenye kusisimua, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Mojawapo ya riwaya hizo ni riwaya kama vile Machozi ya Usaliti, riwaya kama vile Kanga Moja Kiunoni, Malaika wa Giza, Mapenzi ni Pesa pamoja na nyingine nyingi. Usizikose riwaya hizi mtazamaji kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili sina la ziada. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa katika ni habari za kimichezo mtazamaji, ni Ijumaa Sports. Ukurasa huu unakuwa unawakilisha, ambapo habari kubwa imetoka kwake mwanadada Serena, ambapo gazeti hili limeandika hana mume, hana mtoto wala mchumba, lakini utajiri wa Serena ni noma. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, usikose kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Tarehe ni 5 mwezi Agosti mwaka ni 2016. Na baada ya kusema hayo, pia nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili ni kuhusiana na Global TV, ambapo unaweza kutukuta kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuzipata habari zetu kiundani zaidi. Halikadhalika pia YouTube channel yetu ambayo ndio unayofuatilia. Lakini kwenye upande wa Facebook ni @Global Publishers, kwenye upande wa Twitter ni @Global Habari, kwenye upande wa Instagram ni @Global Publishers na upande wa YouTube ni @Global TV Online. Usikose kutufuata kule na kusubscribe kwenye YouTube, kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Utafanya kutufollow. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kwa habari ya upendeleo kutoka kwenye habari hii ya kuhusiana na utajiri wa Serena, nikupe kidogo tu. Chumba chake cha kulala kimenakshiwa kwa madini ya bei mbaya, gazeti hili limeandika. Lakini pia gazeti hili mtazamaji likaendelea kuandika bila kusahau uwepo wa maktaba kubwa inayomfanya wakati, alafu gazeti hili likaendelea kuambia utazikuta habari hizi kiundani zaidi. Usikose kujitafutia na kujipatia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa la siku ya leo. Tarehe ni 5 mwezi ni Agosti 2016. Kazi ni kwako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma nimemaliza. Zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele mtazamaji ndizo ambazo nilianza nazo. Nikwambie asante, nilishushe chini gazeti hili la Ijumaa, nije kwako na gazeti namba 1 katika magazeti ya michezo Tanzania. Ni gazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, tukianza kufuatilia gazeti hili limeandika Mavugo atua daa usiku. Gazeti hili likaendelea kuandika habari nyingine kuhusiana na Omogi, ambapo Omogi asema viongozi wametimiza nilichoagiza. Usikose kujua ni kipi ambacho Omogi aliagiza na viongozi wametimiza kivipi hadi kaamua kuongea kauli hii. Nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TAKUKURU wamkamata Aveva alala ndani.
Kaburu, kamati ya utendaji Simba wahojiwa. Usikose kujua Aveva kwa nini amekamatwa na TAKUKURU. Lakini pia Kaburu na kamati ya utendaji Simba walipohojiwa ni kipi ambacho kilipelekea kwanza wahojiwe, na baada ya kuhojiwa ni majibu gani walioyatoa. Majibu yote ambayo yanajitengeneza kwenye kichwa chako mtazamaji wangu utayapata kwa kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion Ijumaa ya siku ya leo tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo, pia habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti la Champion limeandika mkataba wa kesi Simba mpya mapya yaibuka. Mkataba wa kesi katika klabu ya Simba Sports mapya yameibuka. Je, ni yapi hayo? Kwa habari ya upendeleo gazeti hili likaandika kutoka Dar es Salaam, wakati lile sakata la beki wa Yanga Hassan Kesi likiwa bado halijapatiwa ufumbuzi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 mtazamaji. Usikose kujitafutia na kujisomea nakala ya gazeti lako la michezo la Champion kutoka jumba la habari Global Publishers la siku ya leo. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele gazeti lako la Champion limeandika Yanga ya mkosa Cheche asaini Uarabuni. Usikose kujua ni kipi ambacho kimeendelea, mkataba wake Uarabuni ni wa muda gani, labda pengine kuna matumaini ya Yanga kumpata pengine atakaporejea. Majibu ya maswali yote yanajitengeneza katika kichwa chako mtazamaji. Jitafutie nakala ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo tarehe 5 mwezi Agosti 2016, na hapo utayapata majibu yote kutoka ukurasa wa mbele mtazamaji wa gazeti la michezo la Champion. Sina la ziada, tuligeuze katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Wenger afanya maamuzi magumu kuhusu Sanchez. Je, ni maamuzi yapi hayo Arsene Wenger aliyoyafanya kuhusiana na Sanchez? Usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion kuipata habari hii kiundani zaidi. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Ronaldo kama mangi aanza kuuza blanketi. Na nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika striker wa Brazil anaishi na majambazi. Je, ni striker yupi? Swali linajitengeneza. Majambazi gani? Imekuwaje mpaka akagundulika? Majibu ya maswali yanajitengeneza kwenye kichwa chako. Jitafutie mtazamaji na ujisomee nakala ya gazeti lako la michezo la Champion kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Mourinho amwambia Rojo asante kwa kuja. Ni kwa nini amemwambia asante kwa kuja, na je ni kipi kikaendelea kutoka kwa Jose Mourinho? Habari hii kiundani zaidi mtazamaji utaikuta katika kurasa za ndani gazeti la michezo la Champion. Usikose kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, sina la ziada kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Zilizoandikwa pia na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele mtazamaji wangu ndizo ambazo nilianza nazo. Nilishusha gazeti hili chini nikwambia asante kwa kuendelea kutufuatilia popote pale unapotazama katika kona ya dunia ulikuwa ukiitazama. Hii ni Global TV kutokea nchini Tanzania, jumba la habari Global Publishers, na kipindi kilikuwa ni kipindi cha magazeti. Aliyekuwa akikuletea habari zote hizi, unaweza ukanifollow kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter @KelvinShayo_TZ. Na kwa wewe ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukazipata habari hizi kiundani zaidi kwa kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz, na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Usikubali kupitwa, usiache kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu ili uwe unapata updates zote mara tu zinapotokea. Nikwambia asante sana, nikutakia wakati mwema, uwe na siku njema, uwe na furaha popote pale ulipo. Bye bye.